Williams wa Simba Sports Club kama unavyomuona, bwana anaongea na simu. Ngoja tu atuambie amefuata nini leo kwenye mechi ya Young Africans. Bwana William, mambo?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ya rehema. Kumekucha, tumekuja kwenye wiki ya CAF. Kama nilivyosema mwanzo, ni wiki ngumu kwa vilabu vyetu vyote viwili ambavyo ni wawakilishi pekee wa taifa hili la Tanzania, kwa sababu kwenye swala la kimataifa bendera ya taifa ambayo ndo bendera ya Tanzania inapepea kwenye mlingoti mmoja. Simba akifanya vizuri, Yanga akifanya vizuri, ndo maendeleo ya taifa kwa ujumla. Unaona tunapata wawakilishi wanne kwenye hii michuano ya kimataifa. Unaona sasa hivi kwenye association alama tulizoongeza kwa Simba na Yanga kufanya vizuri, tumeongeza alama 60, na maana tuna uwezo hata kama Simba na Yanga msimu huu hawatafanya vizuri, tuna uwakilishi wa timu 4 kwa hii miaka miwili.
Umefuata nini wanauliza?
Nimekuja kuishabikia Yanga ila na mapenzi na Al Hilal Omdurman.
Yaani umekuja kushabikia Yanga ila una mapenzi na Al Hilal.
Na mapenzi na Al Hilal Omdurman kutokana na kwanza kuna mchezaji mmoja pale anaitwa Yasini Mzamiru. Hasa nikifikiria kwa mbali nahisi kama na Mzamiru Yasini kama wana undugu. Pia wametupa kiungo bora. Unajua katika viungo bora kuwahi kuchezea taifa hili la Tanzania tunamwongelea Ngoma kwa mafanikio. Ana kombe la shirikisho akiwa Raja Casablanca. Waliwahi kutuuzia akiwa kwenye kiwango chake na kwenye fomu kubwa sana. Kwa hiyo hawa ni majirani zetu, sisi tumekuja kushuhudia leo mechi, lakini mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini Yanga kama hawatazichanga karata zao vizuri leo, naona sura na nyuso za wanayanga wengi leo zitatoka bila matumaini. Ukiangalia kikosi cha Al Hilal Omdurman wamekaa kwa muda mrefu pamoja, kocha wao ni mzoefu sana kwenye haya mashindano ya kimataifa. Ghali, kikosi chao ni ghali sana, japokuwa kwamba ukiangalia nchi yao haina ligi, lakini walikoenda huko ligi wanaongoza. Yaani wamealikwa afu bado wanaongoza ligi. Kwa hiyo Yanga wasiende kwa maneno yale ambayo kwenye press aliyokuwa anayaongea kocha wao Ibenge, kuonekana wachezaji wa Yanga ni bora, ni game plan za mwalimu bora kama yule alikuwa anacheza na mind game. Waende wakacheze, waende wakapambane vita, waende wakashinde mechi ya leo. Mechi ya leo ni ngumu, lakini watu wanaichukulia Al Hilal ni timu ya kawaida.
Ibenge ni kama amepita na Dube hivi.
Ibenge kuna vitu vingi sana amevificha. Leo ameenda na silaha ya adui, wakati mwingine inaweza ikatumika kumuua mpinzani. Leo ndo kitu ambacho Ibenge anaenda kufanya. Mimi siwaoni Yanga kama wataenda kufurukuta sana. Mechi ya leo ina mambo mawili tu ambayo nakwambia, save na upost hicho kipande. Yanga anafungwa au draw mechi ya leo.
Najirudia ya msimu juzi.
Ni mambo mawili tu, kwa sababu kwenye mechi ya leo kitu kingine ambacho moja kwa moja kinaenda kumtoa Yanga. Kwanza Yanga naweza kama nilivyosema mwanzo, wameenda kujitoa kwenye haya mashindano. Mechi za kimataifa hizi pengine 6 hizi au 8 zilizobakia, ni heri wangemwacha Miguel Gamondi amalize. Kama nilivyoongea kwa mafanikio, Miguel Gamondi ni kocha kubwa sana. Unajua kuleta kocha mpya moja kwa moja, kwanza mifumo pia inabadilika. Kila kocha ana falsafa zake, atatuletea falsafa za Kijerumani, lakini hazitaenda kuingia moja kwa moja kwa wachezaji. Mpaka leo kocha mechi ya leo ana wiki moja tu na kikosi. Ni ngumu sana, hata ng'ombe wako wiki moja umlishe afu anenepe uende kwenye mnada ukamuuze kwa bei kubwa, inakuwa ni ngumu sana. Kama ilivyokuwa ngumu kupiga vigelegele wakati wa kuzika. Wakati wa kuzika watu wote lazima tuwe na majonzi. Mechi ya leo ni ngumu sana, tuache maajabu ya mpira, pengine anaweza katokea, tusiongee tukamaliza maneno. Ulimi ni kiungo dhaifu, nisije baada ya mpira nikaja nikakataa maneno yangu.
Wewe unaona wiki moja na siku kadhaa alizokaa nayo waliopo ambapo wapo na kocha Ramovic hazitoshi kwa wanayanga?
Hazitoshi kwa sababu kila kocha anapoingia kwenye timu kuna vitu vingi sana ambavyo vinabadilika. Tulikuwa tunaona labda Mzize anaanza au Prince Dube anaanza, ndio kikosi ambacho kinaenda kuwapa moja kwa moja ubingwa. Kocha anayekuja anaweza kwamba akaona Dube aingii kwenye mfumo wake, akaanza na striker mwingine ambaye sisi hatukuwahi kumzania. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa sababu katika vitu ambavyo ni vya muhimu sana kuiweka ile first 11. Mwanzo pengine kwa Gamondi Dube unakuta alikuwa anaelewana sana nani, Mzize alikuwa anaelewana sana na Chama, yeye Chama akaamua aanze benchi au Mzize aanze benchi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwenda kupata matokeo kwenye timu ambayo kama Al Hilal Omdurman ambayo imejiunganisha kwa muda mrefu sana. Unaona japokuwa wamehama ligi, lakini ni timu ambayo iko zaidi ya miaka mitatu kwa pamoja, wanaongeza tu, wanaboresha. Kwa hiyo nadhani hicho kitu Yanga kwenye mashindano kama wataenda kufungwa au kutoka, wao wenyewe ndio watakuwa wamesababisha.
William, umepokeaje leo wanakwenda na siku ya Dube Day leo?
Huyu striker mimi mwenyewe nimemzidi magoli.
Magoli gani?
Nyumbani wife ananisifia bwana, mimi nafunga kila siku. Striker butu.
Sio magoli hayo.
Striker butu. Sasa striker mimi nimemzidi magoli.
Si ndo anasema leo anaenda kumfungua?
Sijui, ngoja tuombe kwa sababu mimi mwenyewe natamani sana kuona pia wana striker. Striker wa Yanga sasa hivi ndo timu pengine yenye safu mbovu ya ushambuliaji Yanga. Kwa sababu ukiangalia tu namba zao, ukiwachukua mastreka watatu wa Yanga ukamsimamisha na mtu mmoja kwenye ligi, nisimtaje tu mtu wa Simba, lakini unaona kabisa namba zao haziongei. Dube ni striker ambaye sijui namba zake amezificha wapi. Ni striker ambaye ni striker butu kuwahi kutokea. Hata kwenye mazoezi Dube nadhani afungi. Wanaweza wakasema alivyokuja Yanga pengine labda wamemloga, lakini hata alivyokuwa Azam kuna magoli ambayo alikuwa anayakosa. Kwa Dube sijui, labda ngoja tumuombee kwa sababu mwenyewe natamani pia kuona striker anafunga. Tumemwona Leonel Ateba amekuja, ni mechi ndogo, lakini ukiongelea wachezaji watatu ambao wapo kwenye fomu Yanga ambao walikuwa na muendelezo msimu jana, hawezi kumfikia striker. Sasa ngoja tuombe kwa pamoja. Tuombe kwa pamoja, dua zitasikika, pengine Dube aweze kufunga kwenye mechi ya kimataifa. Mimi Yanga wakishinda mechi ya leo nitashangilia kimoyomoyo. Wakifungwa nitachekea kwenye barakoa.
Barakoa iko wapi?
Nayo lazima utembee na silaha.
Kwa hiyo leo ukiona tu wamefungwa unapiga barakoa.
Navaa na barakoa. Nitakapoenda kukaa nitakuwa nacheka kwa mengi. Kuna vitu vingi ambavyo naenda kuvishuhudia hapo kwenye kikosi cha Ibenge. Kwa hiyo ndavaa mapema ili kusudi adui yangu asiweze kujua kwamba namcheka au namshangilia. Lakini siwezi kuinuka moja kwa moja nikaonyesha furaha yangu waziwazi. Ila natamani sana waendelee kupata mateso hawa. Siku zote wanasema ukiandamwa sana na misiba, ukilala unaota umekufa. Yanga wametoka kwenye msiba wa Azam, msiba wa Tabora, msiba mwingine huu hapa.
Bwana semaji anakuambia leo mje mcheki ball. Naona nao umekuja ndio kucheki ball. Kesho hamna mechi, kesho ni uchaguzi.
Bwana, kwanza kesho ni siku muhimu sana kwa wanasimba. Kwanza tunaenda kuanza kufanya uchaguzi. Baada ya hapo tukishawajua wajumbe zetu wa serikali za mitaa tunakuja Benjamin Mkapa. Ni mechi ambayo naweza nikasema mashujaa pekee ambao wanaamua mechi hii ni watu wa Dar es Salaam pekee. Hii mechi imekaa kidaadaa zaidi. Sioni kama shabiki wa Mbeya au mikoa mingine kama anaweza akaja Benjamin Mkapa, kwa sababu ni siku ambayo imekaa na swala la kitaifa. Kwa sababu huwezi ukapiga kula saa 4 alafu ukawai Benjamin Mkapa mechi ambayo iko saa 10. Kwa hiyo ni mechi ya wanaume wa Dar. Sisi tutaenda kama mashabiki wa 11. Kwa hiyo sioni sana lile vibe la kutoka mikoani, ndugu zangu Mbeya, Shinyanga, Kiulio, Gonja na Maole kuwaona Benjamin Mkapa, lakini mechi ya kiume tunaenda kuiamua kiumeume. Simba kwenye swala la kimataifa. Kwanza si Simba tumekuwa. Mashabiki wa Yanga siku ya leo ni siku muhimu sana ambayo mashabiki wengi wamekuja, lakini wanapenda kusubiri huruma za bosi. Mashabiki wa Yanga ni malastiboni, wanapenda kudeka. Pengine bosi aachie free ndo aweze kuja Benjamin Mkapa. Swala la Simba mimi nakwambia hata Ahmed Ally bila kupiga kispika mtaani, Simba tumeshakuwa sana kwenye swala la mashabiki. Tunajua nini maana ya mpira. Kwa Yanga alivyomaliza na quality msimu jana, kama ndo ingekuwa Simba, Ahmed Ally asingeongea chochote. Angetuambia wana Simba njoeni tarehe 27 na tungekuja.
Wanaenda kwenye Play Store wamemaliza.
Anawaambia njoeni wana Simba, njoeni uwanjani, tunakuja Benjamin Mkapa. Wana Simba tumeshakuwa sana kwenye swala la hamasa, ndio maana tuna tuzo ya mashabiki bora. Tunajua nini maana ya mpira na tumeshakuwa. Umeona kutokana na matokeo mabaya kwenye timu zetu waliokuwa wanaendelea msimu nyuma, lakini tunaenda kuisupport timu, tunaisema, lakini tunaenda kuisupport kwa sababu ndo Simba ndo klabu ya maisha yetu.
Wanayanga wanajipa moyo na kocha Sead Ramovic kwa sababu ya hii moja ambayo nimesikia wakizungumza. Wanasema kwamba wanakwenda hii mechi wachezaji watakuwa wana morali na itakuwa gemu nzuri kwa sababu kila mmoja anahitaji kuonyesha alichokuwa nacho. Wanasema huu ni muda wa Kibwana, Mkude, wakina Chama naye alikuwa ameanza kutokea tokea bench. Wao unazungumzaje?
Hakuna kwanza kocha wa mpira duniani anayeitwa Side. Hakuna kocha wa mpira duniani anayeitwa Side. Side ni kocha wa kawaida sana. Side ni Side Ramovic.
Anaitwa Side
Ramovic ndo limekaa kidogo Kihispania Hispania, lakini Kijerumani Jerumani, lakini hilo la Side ni jina la kawaida.
Kijerumani.
Kocha huyu rekodi, yani namba zake ndio zinazonihukumu mimi moja kwa moja nijue ni kocha wa kawaida. Timu ya Taxi Galaxy ni timu ya pili kufundisha kwenye kali ya mpira. Yanga ni timu ya tatu. Hatujaona mbinu mbadala ambazo yuko nazo ambazo ataenda kuwapandikiza wachezaji wa Yanga hawa wakaendeleza spirit aliyoacha Gamondi. Sasa hivi timu tunaiachia kwenye spirit ya Gamondi. Ngoja tuone leo, tusiongee tukamaliza. Ngoja tuone leo spirit gani ambayo anaenda kuipandikiza kwa wachezaji ikavune kitu kwenye dakika 90 za leo.
Baada ya dakika 90 utamjua Ramovic ni nani.
Tutamjua ni Side au ni Ramovic.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Ni Williams wa Simba hapa kama alivyoandika kwenye jezi yake. Yeye amejitokeza mapema kabisa kwenye mechi hii ya wanajangwani, wana Young Africans ndani ya dimba la Mkapa hapa. Leo itakuwaje dhidi ya Al Hilal, mechi saa 10. Karibu sana Bwigane TV, tuko hapa tunahakikisha kile ambacho unakihitaji utakipata. Karibu.